Heavenly Father, I come before you with a grateful heart. Please guide me in your wisdom and give me strength. Amen.
Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa bwana. Bwana, kumekuwa na kisa na mkasa ambavyo vinaendelea. Hii ni baada ya kuonekana picha ya hatari ya Odero ambayo Odero ameonekana anamiliki joka kubwa ambalo linatema pesa kwenye chumba cha siri. Hili limethibitishwa ni baadhi ya waumini kututumia video clip zikionyesha joka hilo kubwa likitema pesa, yani majoka ya rangi tofauti tofauti. Na mwenyewe Odero pia akanaswa na CCTV camera zikionyesha kwamba Odero naye amekuwa anatoa pesa kupitia kinywa chake. Dunia nzima imeshangazwa na hili. Wewe ambao hujasubscribe, unakumbusha tu subscribe, kwa sababu usipo subscribe utakuwa mtu wa mwisho kupata taarifa zetu pale zinapokuwa hewani. Hili limetokea hii leo hii ambapo Odero ameonekana katika vizinga vya Nairobi, na pale ndipo alipoonekana anatema fedha nyingi sana kutoka kwenye kinywa chake. Watu wengi walikuwa wanajua tunadanganya hizi habari, lakini naenda kukuwekea clip mbele, video clip mbele, ambapo utajionea we mwenyewe baadhi ya nyoka zikitema fedha na pia yeye Odero akitokwa na fedha nyingi sana kupitia kinywa chake cha mdomo wake. Hili habari bado zimekuwa ni za kusikitisha kwa sababu waumini wengi wamekuwa hawaamini kile ambacho Odero amekuwa akikisema, huku watu wengi wanasema Odero kwa nini kila siku amekuwa akitenda matendo ya ajabu kama haya. Waumini wamekuwa wakikimbia huku na kule wakitapatapa kutafuta chochote kitu ili waweze kujipata, lakini Odero amekuwa ni mtu kikwazo na tishio. E bwana, wewe ambaye hauja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Mimi nakudondoshea hizi habari ili uweze kupata vingi visa na mkasa ambayo vimekuwa ni tishio pia na vimekuwa ni hatari katika ulimwengu wa kawaida, lakini ulimwengu wa kiroho Odero amekuwa akifanya. Na pesa na majoka ambayo yanatema pesa yameonekana live yakiwa yanatokea katika mji wa Kivu pale Nairobi, na hayo majoka hayo imeonekana kabisa kwamba yote anayafuga Odero. Unaambia bwana, umaskini wako ni uoga wako, lakini Odero alijitoa akawa mtu wa maajabu na kuwa tajiri, na mpaka sasa Odero amekuwa akimiliki kanisa kubwa pale mjini Kivu Nairobi, na kumiliki hizo pesa ambazo zimekuwa za maajabu, ambazo amekuwa ana aina ya viumbe mbalimbali wakiwa wanatema pesa. Kwa mfano joka mkubwa ambaye anakuwa anatema pesa kila siku ikifika saa 12. Pia amekuwa akimiliki mbwa ambao sio wa kawaida, au mbwa wanakuwa pia wanatoa pesa. Kwa hiyo hata wewe ukihitaji utampata huyu Odero, na watu wengi wamekuwa wakifanikiwa kupitia njia hiyo. Lakini maswali yamekuwa ni mengi. Je, huyu ni mchungaji kweli ama amekuwa ni mwongo? Wengine wakisema bwana huyo ni Bwana wa majeshi, ndio maana ameshuka kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Lakini wengine wakisema huyo Odero kwa nini kila siku mnamvaa yeye? Tunamsema yeye kwa sababu Odero amekuwa na matukio mengi ya kutisha, hasa hili la kuwa na majoka makubwa yakiwa yanatema fedha. Pia Odero amekuwa na vitu vya hatari sana, anamiliki majeneza yasiyopungua 300 ambayo yapo katika chumba chake kule Karatu, ambapo hicho chumba ndicho kilichojaza vitu vingi ni vya maajabu. Yaani kimaanisha vitu vingi, yani inamaanisha pesa za thamani zikiwa zimejaa katika jeneza. Nitaenda kukuwekea video clip ikionyesha jeneza limejaa fedha, yani inamaanisha pesa ambazo ni za maajabu na ambazo hizo pesa zote zinamilikiwa na Odero. Nakumbusha tu uweze kusubscribe kwa sababu usipo subscribe hutaweza kuona kitu chochote, na ukisubscribe utaweza kujionea vitu vingi, hasa hayo majeneza ambayo yanamilikiwa na mchungaji Ezekiel Odero wa Kenya, ambayo hayo majeneza yote huhifadhia pesa. Pia joka kubwa ambalo linatema pesa utaenda kulishuhudia live kabisa bila chenga, ambapo nitaenda kukuonesha joka hilo likitoa fedha aina ya noti ambazo nyingi ni za Kikenya, ambazo hizo pesa zote zinatokana na madhabahu ya kishetani, na maanisha roho ya ushetani ambayo ameitengeneza Odero. Na hiyo ndiyo sababu kubwa watu wengi wamekuwa wakimwamini, kwa sababu tayari Odero alishajitengenezea Njia kubwa ya kuwa tajiri kupitia chama cha Freemason na kupitia hizo fedha za maajabu. Bwana wewe ambaye hujasubscribe, nimekumbusha tukumbuka kusubscribe. Usipo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa.